Tuliangalie sakata la ndugu zetu kutoka Rwanda na Burundi kujiita Wakongomani wakati sura zao, mwonekano wao, mambo yao, activity zao hazifanani kuitwa kuwa wao ni Wakongomani. Na swala la wao kujiita Wakongomani ni kitu ambacho tumezoea na ni kitu ambacho tunasikia mara kwa mara. Unajua, Wakongomani wengi wamepata fursa ya kuja hapa Marekani kutokana na vurugu ambazo zinazoendelea kwenye nchi yetu, tukakimbia tukaenda kwenye makambi mbalimbali. Hapo ndipo tulipopata nafasi ya kuja hapa USA, na wengine wakaenda Canada na wengine wakaenda Ulaya. Lakini baada ya hivyo hawa watu walijiingiza kwenye grupu zetu wakajiita wao ni Wakongomani. Wengi wametumia jina la kuwa Wakongomani ili waje hapa Marekani, na hiyo sio shida, lakini shida inakuja pale wanapoanza kuongelea sisi Wakongomani mambo mengi, kutudharau, wakati kuna vitu ambavyo vinavyoendeleaga pale Kongo ambavyo wamesababisha wao na wamechangia baadhi ya vurugu ambazo zimetokea pale. Kifupi, sisi tumekuwa msaada kwao na wanabidi watuheshimu kwa hilo, kwa sababu kwao au kwenye manchi zao hakuna vurugu, na wengi wao wamepitia kwenye makambi ambayo sisi tumepitia, na hivyo kesi zao zilikuwa zikiandika wao ni Wakongomani. Ukiangalia wengi ambao wamekuja huku hawajaandikwa eti mimi nimetoka Rwanda au mimi ni Mnyarwanda, wameandikwa wao ni Wakongomani, na wengine ambao wametoka Burundi faili zao zinaandika kama wametoka Kongo, lakini hakuna uhusiano wa mambo yao, sura zao, activity zao ambazo zinazoonyesha wao ni Wakongomani. Tunawaona, na hata hivyo idea zao tunazijua, na hata activity zetu huwa hawajiingizi kwa sababu wanajua kimoyo moyo kwamba wao sio Wakongomani. Mimi sijaja kufanya ubaguzi, ila nimesema watupe heshima kwa sababu tumekuwa mchango wa wao kuja hapa kutafuta maisha ili familia zao ziishi maisha mazuri. So jina la Kongo inabidi liheshimiwe, na hata hivyo, hata kama wana chuki basi hizo chuki wazipunguze, maana tumewakuwa kama msaada kwao na tumewafanya baadhi yao wakuwe wanaingiza hela, na sio kila familia ambayo imekuja hapa imetumia majina ya kuwa Wakongomani, lakini wengi wao kama nilivyosema wanafanya hivyo. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa.